Vincent Kigosi, Rey Kigosi ameamua kutoa siri zote za ndani kati yeye pamoja na mama wa watoto wake Chuchu Hansy. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi. Ni rahisi sana ili zikufikie popote pale ambapo utakuwepo, basi jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia anytime. Na uzuri wa online, huhitaji kubeba TV na kusema kwamba unatembea nayo, unahitaji kuwa na smartphone kwa maana ya simu yako ya mkononi ama laptop, then uwe una bando. Baada ya hapo unakuwa na uwezo wa kuweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye mitandao, lakini pia kupitia YouTube. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, the boy in the business. Tuanzie mpaka kwenye kiwanda cha Bongo Movie, nazungumzia kiwanda cha filamu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Of course ipo issue ambayo inazungumzwa sana, inamhusu msanii wa kiume wa filamu Rey Kigosi ama Vincent Kigosi kama ambavyo anafahamika kwenye jina lake la kitambulisho. Jamaa ameingia kwenye headlines baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kuhusiana na madai ya kuachana na mama wa mtoto wake Chuchu Hansy, ambaye pia ni mwigizaji mwenzake kutokea kwenye kiwanda cha filamu hapa nyumbani. Na inasemekana kwamba sasa hivi Vincent Kigosi ama Rey amenasa kwenye penzi jipya la mwigizaji mwingine pia kutokea kwenye filamu hapa nyumbani nchini Tanzania anajulikana kama Sarafina. Lakini kama una kumbukumbu vizuri kuhusiana na Rey Kigosi, alishawahi kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na mwigizaji mwenzake pia kipindi cha nyuma, namzungumzia Johari, mpaka walitengeneza kampuni ya filamu ambayo ni RJ Company. Ilikuwa maana yake ni kwamba Rey pamoja na Johari, of course mapenzi yalikuwa ni motomoto kipindi hicho, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwepo kwamba wawili hao walikuwa wapo kwenye mahusiano, na baadaye zikaja taarifa kwamba Chuchu Hansy ameingilia penzi la Johari pamoja na Rey mpaka wakafikia hatua sasa Rey akazaa mtoto pamoja na Chuchu Hansy. Hizo ni taarifa ambazo zilikuwepo kwamba Chuchu Hansy alimpokonya Johari mpenzi ama bwana kutoka kwenye mapenzi ambayo alikuwepo Johari. Sasa taarifa ambazo zipo sasa hivi pia zinazungumzwa mjini ni kuhusiana na Rey pamoja na Sarafina ambao wapo kwenye penzi jipya, na penzi hili ambalo linaonekana sasa hivi limeshika hatamu, na inasemekana kwamba Sarafina ndiye ambaye ameingilia mapenzi kama ambavyo Chuchu Hansy aliingiliaga penzi la Johari pamoja na Rey. Sasa hivi na yenyewe yamemkuta. Lakini pia Rey amezungumzia issue hiyo na amesema kwamba hawezi kuzuia watu kuongea, lakini ameamua kuachana nao na huku akiangalia zaidi mustakabali wa maisha yake. Anasema hivi, mimi nawaangalia tu watu wanavyosema hovyo, mara sijui nilikuwa na Tesi, mara Fina, Sarafina. Sasa mimi nawaacha wenyewe watajua na kuhukumu wajuavyo, naendelea na mambo yangu. Amefunguka mtu mzima Rey kuhusiana na skendo ama kuhusiana na taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi town kwamba yupo kwenye penzi jipya la mmoja kati pia ya waigizaji kutokea kwenye kiwanda cha filamu hapa nyumbani Tanzania, anajulikana kama Sarafina. Na juzi kati pia Chuchu Hansy alisikika akizungumza na alithibitisha kwamba sasa hivi hakuna mapenzi kati ya yeye pamoja na Rey, na Rey atabaki kuwa tu baba wa watoto ama baba wa mtoto wake. Kwa hivyo ndo ambavyo alizungumza Chuchu Hansy baada ya ishu hii kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rey amemsaliti Chuchu Hansy na amepata mpenzi mpya. Hilo ni faili ambalo limetufikia kuhusiana na story ama kuhusiana na issue ambayo inamhusisha Vincent Kigosi ama Rey Kigosi, moja kati ya mastaa kutokea kwenye kiwanda cha movie hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia moja kati ya mastaa ambao filamu zake zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo kama ambavyo Chuchu Hansy alimfanyia Johari, na yeye amefanyiwa vile vile. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Ili wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na information hizi, ni rahisi sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo niamini mimi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa na taarifa hizi. Alafu uzuri wa online bwana, huhitaji kubeba TV na kusema kwamba utatembea nayo, ila unahitaji kuwa na simu yako ya mkononi kwa maana ya smartphone ama laptop, then uwe na bando. Baada ya hapo unakuwa na uwezo wa kuweza kufahamu vyote vinavyoendelea. Taarifa hizi huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa pekee.